Hili limetokea eneo la Emiliwa, kituo cha MASISTER, katika jengo ambalo wanalitumia kwa ajili ya wakala wa fedha. Kuna vijana wanne walijiandaa wakafika eneo la MASISTER, na walipofika eneo la MASISTER, mmoja wapo alikuwa anaongea nao kama vile anahitaji huduma, na alipotaja kiwango cha pesa kikubwa, na wale wakawa wanataka kama kumhesabia kuona kama kipo, ndipo alipotoka nje na kuwaita wenzake. Wenzake walikuja na silaha, mmoja alikuwa amebeba kisu na mwingine amebeba silaha aina ya bunduki, ambayo sasa hivi hii bunduki hatutaweza kuwaonyesha, lakini ipo, na hii bunduki tunaifanyia uchunguzi, na kwa sababu ni kielelezo hatutaweza kukionyesha hapa, na hata watuhumiwa wenyewe hamtaweza kuwaona hapa, lakini tukio hilo limetokea na limekuwa na mafanikio. Hawa mabwana wakati wameshafanya matukio hayo, wakachukua hela kiasi cha milioni 2 wakaanza kukimbia. Walipofika mbele, kuna sehemu kumewekwa magogo, walianguka. Cha ajabu, mmoja aliibeba pikipiki na kuanza kukimbia nayo, hawa wengine wakabakia wawili hapo, ndipo waliposhambuliwa na wananchi, na baadaye walikuja kugundulika wanayo silaha, na taarifa zilikuja kwa polisi, na polisi walifika eneo la husika na walikamatwa hawa mabwana. Mpaka sasa hivi ninavyoongea, tuna watuhumiwa wawili ambao wamekamatwa, kila mmoja akiwa na silaha yake, na sasa hivi tunafanya uchunguzi zaidi kuweza kubaini wenzao wengine, na tunaendelea na uchunguzi zaidi na silaha waliokuwa nayo. Hapo ndipo tukio ambalo limetokea, na hapo ndipo tutaendelea kupeana taarifa, lakini watu hao wapo, na hii kazi tungependa kuwapa pongezi wananchi na wito wananchi waendelee kushirikiana na jeshi la polisi katika kuhakikisha uhalifu Njombe wa namna hii usitokee. Na jambo lingine ni kwamba tunawasihi sana wananchi, ingawa sasa hivi kuna wageni wengi wanakuja kununua mazao mbalimbali, lakini taarifa ni muhimu kutoa ili tuweze kuhakikisha tunapambana na uhalifu na pasiwepo na tatizo lolote la uhalifu katika mkoa wetu wa Njombe.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.